Sana kukutana na shemasi katika makanisa yetu. Lakini je, umewahi kukutana na shemasi aliyejawa shukrani? Leo tutatazama kisa kinachoelezea shemasi aliyejawa shukrani. Jongmoon anajulikana kama shemasi aliyejawa na shukrani. Maneno ya kwanza kutoka kinywani mwake bila kujali hali ikoje ni asante. Mtu anaposema ya kwamba naomba msaada, daima yeye husema asante. Anapokabiliana na mgogoro, anasema asante. Wakati taabu na hata hasara vinapomkumba, yeye daima hudumu kusema asante. Shemasi katika kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Korea Kusini ameyazingatia moyoni maneno ya Mtume Paulo aliyesema katika Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Watu wameona. Jongmoon ndiye mmiliki wa muda mrefu wa mgahawa wenye ufunuo huko Jongin, mojawapo ya maeneo maarufu ya kutazama macheo ya jua nchini Korea Kusini, hasa katika siku ya mwaka mpya. Nanum alikuwa miongoni mwa wateja wake. Akiwa kijana, mara kwa mara alifika mgahawani ili kufurahia macheo ya jua kwa ajili ya kufungua kinywa rahisi ambacho ni chai na sandwichi ya kuchoma na yai la kukaanga, saladi pamoja na jibini. Alipokuwa mtu mzima aliolewa na kuzaa binti Azsa. Wawili hao wakawa wateja wa kudumu wakifungua kinywa, na mama alishangazwa na kushukuru kwa Jongmoon. Alipoagiza alisema asante. Alipolipia kifungua kinywa vilevile alisema asante. Alipomshukuru kwa ajili ya chakula napo pia alisema asante. Alitembelea siku moja na kuanzisha mazungumzo ya kutaka kujua kwamba huwa anaenda kanisani siku za Jumamosi. Hajawahi kabisa kusikia kuhusu watu wanaoabudu Jumamosi. Naweza kwenda nawe kanisani Jumamosi ijayo? Aliuliza. Sabato iliyofuata, yeye na binti yake mwenye umri wa miaka 25 waliongozana pamoja na Jongmoon hadi kanisani kwake, umbali wa takribani dakika 30 kwa gari kutoka mgahawani kwake. Washiriki wa kanisa waliwakaribisha kwa uchangamfu mama na bintiye, nao waliuliza kwa shauku jinsi walivyolifahamu kanisa. Na alijibu ya kuwa alikuwa amekuja kwa sababu ya shemasi aliyejawa shukrani. Baada ya huduma ya ibada kanisani, Nanum alimwambia Jongmoon kwamba alitaka kuja tena kanisani hapo. Ikiwa hili ndilo kanisa unapoabudu, nitakuja na wewe, alisema. Ingawa Nanum hakuwahi kusikia jina la Yesu mkahawani, lakini alimuona Yesu kupitia roho ya shukrani ya Jongmoon. Injili haizungumzwi tu, lakini pia inatolewa kupitia maisha ya mtu. Kupitia mfano wa Jongmoon, mama mchanga na binti yake walianza kuhudhuria kanisani mara kwa mara. Sasa anaomba kwamba mume wake ajiunge nao kila Sabato asubuhi. Sehemu ya sadaka ya Sabato ya 13 ya robo hii itasaidia kueneza Injili huko Korea Kusini. Asante kwa kupanga kutoa kwa ukarimu mnamo Mei 29. Mwenyezi Mungu awabariki sana, muwe na Sabato njema.